Samahani kwa kuja bila taarifa. Na tumekuja hapa kwa sababu nyumbani kuna matatizo. Na matatizo yenyewe, mama anaumwa sana. Tena hali yake ni mbaya. Na pale nyumbani hamna mtu yote wa kumsaidia kwa sababu baba yenyewe ametukimbia. Mama haendi kazini. Kwa hiyo hamna hela yote ambayo inapatikana sisi ituwezeshe kula. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kutakuwa na nafasi yoyote tuje kumguzia hapa mama. Lakini sio kwa ubaya, tunakuomba tu.
Kwa hilo hata msijali watoto wangu. Mimi anti yenu nipo kwa ajili yenu. Kakaangu aliniachia nyinyi. Na mimi wifi yangu nimeishi naye vizuri sana. Hatujawahi kugombana hata siku hii moja. Yaani mimi nimeishi na wifi yangu, utasema ni mdogo wangu.
Ni kweli anti, maana mama yetu hali yake ni mbaya sana. Yaani kuna muda anakuwa anatetemeka sana, tukimpa chakula hataki. Ni mtu ambaye hana furaha. Yaani sijui nini kimemsibu mama yetu. Kiukweli tunashindwa hata kuwa na furaha sisi. Wewe ndo msaada tosha anti yetu, na wewe unalijua hilo. Si tunateseka kwa kipindi hichi, tunaumia sana, tunaumia sana kumuona mama yetu uko vile. Tusaidie, yani tusaidie, tuko chini ya miguu yako anti yetu, usituchoke.
Jamani, watoto wangu, msilalamike sana. Mnazidi kunihuzunisha. Mimi shangazi yenu nipo. Nishawaambia nipo, nitakuwepo na nyinyi sambamba. Mmenielewa?
Sawa.
Nakuja, mmekujaje nyinyi?
Ngoko tu ungaungamana mpaka tumefika.
Sasa sikizeni niwaambie anti zangu. Nendeni nyumbani, kamwambieni mama yenu akusanye kilichokuwa cha kwake aje augulie hapa. Na nyinyi pia mtaishi hapa. Yaani kwa kifupi tu nitaishi na nyinyi na mama yenu. Kwa sababu mimi kakaangu amefariki kaniachia nyinyi. Na mama yenu hana tabia mbaya. Na mimi hapa niko peke yangu, sina mume wa kusema nitakaa na mume sijui kutako. Mimi niko mimi kama mimi. Mnanijua anti yenu. Sasa njooni tuishi yote. Aje augulie hapa. Mimi nina imani nitahangaika naye mahospitali kote. Atakaa sawa. Mmenielewa?
Sawa anti, kiukweli nitashukuru sana kama ikiwa hivyo. Manake hali halisi ya nyumbani mwenyewe unaielewa. Hamna hela, kwa hiyo mambo yalikuwa vurugu mechi.
Shikeni hii hela. Shika. Nenda kampe mama yenu hiyo hela. Lakini kabla ya kumpa mama yenu, hapa mnapoondoka, ondokeni na usafiri, msitembee tena kwa miguu. Huku ni mbali. Umeelewa?
Sawa anti. Basi sawa, si ngoja twende.
Ehe, mwambieni mama yenu akusanye vizigo vyake na nyinyi wenyewe njoeni mwishi hapa, tutakula. Tumekosa tutalala. Sawa eh? Ehe, na huyo baba yenu kama kaondoka kawaacha, basi msilazimishe kitu pasipokuwa na kitu. Mmenielewa eh? Watu wengine wanasema usipokuwa na kitu wewe ni kinyama cha mwitu.
Haya.
Wifi, kwa kweli mimi nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kunipokea mimi na wanangu. Kiukweli wifi, nilipitia mazingira magumu sana tangu mume wangu afariki. Nilipitia maisha magumu sana. Ukiangalia nyumba zetu za kupanga. Nilikuwa tunashindwa nifanyeje. Nilikuwa nashindwa kwamba nikufikishie vipi. Nimeishi maisha magumu sana na watoto. Na kama walivyokuambia wanangu kwamba hapa kati nilipata mtu nikawa naishi naye, lakini mwisho wa siku alinikimbia na sikujua shida ni nini. Labda maisha yalivyokuwa magumu, akaona familia inamuelemea, na vile nyumba yenyewe ya kupanga, chumba chenyewe ndio hicho hicho. Kwa akaamua kuondoka na sijajua mpaka sasa hivi yuko wapi. Lakini baada ya muda kidogo ndo nikapata maradhi wifi yangu. Ila nashukuru sana kwa kunipokea vizuri. Mungu akubariki sana.
Sawa wifi yangu, karibu sana. Ila wifi umekosea sana. Mimi wifi yako niko hapa. Na unakumbuka kabisa toka ndugu yangu anaumwa mpaka anafariki, kauli yake ni mimi niwaangalie wewe na watoto. Wifi unapitia yote hayo, hata kunipigia simu kuniambia.
Na nikipiga simu kusalimia wifi unaniambia wazima, hatujambo. Kumbe mnapitia changamoto kubwa. Wifi yangu uniambie chochote.
Nisamehe sana wifi yangu. Unajua nilisema ngoja nipambane kwanza mimi kama mama, kwa sababu nikajua kwamba ikifika hatua ambayo mimi nitashindwa kuwahudumia wanangu, basi nitakushirikisha. Lakini katika kupambana kwangu ndio ikatokea hivyo nikaumwa, lakini nashukuru kwa sababu wanangu walijua kwamba kuna shangazi sehemu. Wakaamua kukufikishia taarifa. Nashukuru sana wifi yangu. Yaani sijui hata nitakulipa nini, Mungu tu akubariki. Ila nilikuwa na ombi moja. Kule nyumbani kwangu nina vyombo kidogo. Sasa sijui inakuwaje kwa kipindi ambacho mimi niko huku.
Wifi, swala la vyombo wala usijali. Yaani hilo swala wewe usijali kabisa. Cha muhimu na cha kwanza kabisa, tulifuatilie swala lako la afya kwanza. Nikupeleke hospitali tukajue nini kinachokusibu mwilini mwako. Ukishaanza kutumia zako dawa ukakaa sawa, vyombo vitafuatwa tu wifi. Tutapiga hata simu, gari litaenda kuchukua, litaleta hadi hapa. Haina shida.
Asante wifi, Mungu akubariki sana.
Usijali. Chumba kipo. Chumba chako kipo na chumba cha watoto wako pia kipo.
Asante.
Usijali wifi yangu, nakupenda.
Samani, habari yako?
Safi za kwako.
Salama. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Lecho.
Oh, Lecho. Jina zuri. Unajua nimekufuatilia tangu ukiwa pale gengeni. Unapoagiza nazi, viazi. Hivi wewe ni mgeni katika huu mtaa eh?
Sio sana, na kama wiki hivi.
Mimi mwenyewe sio mwenyeji sana, nina kama siku tatu tu.
Haya, sawa, nashukuru kukufahamu.
Lecho. Samani, sijui unaweza ukanisaidia namba yako ya simu kama hutojali, lakini.
Sasa namba yangu ya nini jamani? Na urafiki gani kati ya mwanaume na mwanamke?
Sio kwa ubaya, lakini ni vile tunataka tuwe marafiki, kwa sababu nilivyokuona na mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki. Mimi mwenyewe ni mgeni katika huu mtaa, kwa hiyo itapendeza sana kama tukiwa marafiki.
Tatizo lenu nyinyi wasumbufu. Unapewa namba unaanza kusumbua. Ndio hicho kitu ambacho mimi sikitaki.
Usijali, sitokuwa na usumbufu kwa aina hiyo. Kwa hiyo bila shaka
Una uhakika utasumbua?
nakuhakikishia 100%.
Na unaitwa nani? Maana hujanitajia jina lako.
Mimi naitwa Michael. Yeah.
Sawa, andika.
Yule si mama yule.
Ndio, mimi nashangaa kasimama na yule jamaa. Kwani wewe unamjua?
Mimi simjui, namuonaga tu anapita.
Ah, yule jamaa katangaza vita. Haiwezekani asimame na mama yetu kweli?
Oa, mwambie yule jamaa popote utapokutana naye, mwambie wale watoto chafu namba. Umesikia wewe?
Oh, yule jamaa atamzingua kwa sababu gani? Mama yetu si kwa watu vinyunya, mama yetu si piskali. Asimame na watu kama wale.
Basi tumfuate tu.
Hatuwezekani, si hatuwezi kumfuata.
Anachukulia poa. Nafikiri wewe utakuwa unamjua. Kama unatuficha, tutakugeuka.
Mimi simjui.
Oya, sisi dakika mbili nyingi tunabadilika. Umesikia mdogo wangu? Haya, cheza. Na mipango yetu. Cheza. Changamka.
Cheza, tunaenda kivyetu sisi.
Oya, ondoka basi. Huyu mdogo wangu naye snitch vile vile naye. Anasema anamjua afa usikute baba yake pale.
Mdogo wangu. Mdogo wangu ana vice bet. Samani blaza.
Hivi unajua baba una huruma sana huyu. Yaani ningekuwa mimi wewe ningekimbia futi 100 kwa umri wake.
Yaani hata mimi namuonea huruma sana. Maana hizo anga unazotaka upite sio sahihi. Blaza, kama wewe unataka ujielewe, hizo sio anga za kupita binadamu kama wewe.
Yaani kiukweli si brother tunakwambia kihekima, kiheshima. Hiyo njia ambayo nataka kupita Ni hatari kwa afya yako.
Nyinyi mnaongelea nini? Mbona siwaelewi?
Utaelewa tu. Ungekuwa una uwezo ungeachana na hayo mambo kabisa unayoyafanya. Maana sio mazuri kwetu sisi.
Yaani brother anachekesha sana, ni kuangalia chini mpaka juu, kitambi, kiangalia muonekano wako, nywele, machunusi. Hivi unajua yani hana kabisa avutii, yani hata mtu akimuona, yani unavutia nini yani jiangalie kwanza.
Mimi nikiangalia tu masikio yale kama upawa. Yaani mtu mzima na masikio marefu na ndio maana kakosa hata akili. Unashindwa kuchanganua.
Yaani huyu angekuwa na akili nywele zisingeanzia hapa kati. Kwa sababu gani nywele zianzie kati? Kweli? Hata kinyozi mwenyewe anakosa sehemu ya kunyoa hapo, kweli?
Na ndio maana kaitwa Kaza. Huyu Mr. Kaza bwana. Nywele zikianzia kati ndio hoja kubwa hiyo. Sio vizuri unavyofanya. Achana kabisa nayo mambo. Sisi kama madogo tunakwambia kwa busara, kwa hekima. Achana kabisa.
Yaani kiheshima na kiunyenyekevu bro tunakwambia.
Hebu nisikilizeni, sawa eh? Mmenisimamisha vizuri. Nikaamua kuwasikiliza. Nikajua labda basi kuna sehemu mmepotea, mnataka kuulizia. Lakini maneno mnayoongea siwaelewi. Hebu nyokeni kwenye point. Ni sehemu gani ambayo mimi nimekosea? Mbona mueleweki?
Yaani baza unabidi uchanganue kwenye akili yako sehemu gani ambayo umekosea. Changanyua. Uangalie sehemu gani uliokosea. Sio sisi tukwambie. Sisi nimekupa onyo.
Sasa mnaanza kunikwaza. Mnaanza kunikwaza kabisa. Kama hizo bangi mnazovuta sasa hivi, mimi mwenyewe nilivuta utotoni, lakini sikuwa hivyo. Tumeelewana? Hamwezi kumsimamisha mtu tu from nowhere mkaanza kumwambia sehemu unayopita pana nani? Sehemu gani simseme?
Mwache tena, unajua huyu akili zake nazo zimetoka kwenye ubongo huu.
Wewe, nitawachapa makofi nyinyi. Nitawacharaza makofi sasa hivi, sawa? Pisha!
Hey. Hey. Umekuwa sasa kitambi kinazidi kibendi bati.
Mr. Kaza track ya suti hiyo.
Yaani yule jamaa yule hata kuja kufanikiwa kwenye maisha yake kwa sababu haiwezekani awe vile.
Yaani sisi tunachoka ule tutachokuja kumfanya ule hatosahau katika maisha yake. Huyu mje akimbie.
Nini wifi?
Wifi huyo. Naona ushakuwa mwenyeji.
Nishakuwa mwenyeji wifi yangu. Nikasema ngoja niende sokoni, nirudi nije nipike, wifi yangu kalala. Afu umeamka unachambua mchele kweli jamani wifi.
Wifi yangu. Sasa mimi nilivyoamka tu, nilivyokuja kugundua tu we haupo, nikasema huyu na hivi jana aliniambia nipe kabisa hela mapema ya viungo. Kasema huyu atakwenda gengeni, kaona mimi nimechelewa kuamka.
Haya bwana, mimi nilienda kuchukua vitu. Nimechukua nazi, nikachukua hoho, vitunguu sijasahau na viazi. Nipike rosti langu. Nashukuru na mchele ndio shanichambulia leo na kajikoni mwenyewe, manake Mungu kashaniponya. Nashukuru kwa kweli.
Sawa sawa. Uligundua kama nyanya zipo kwenye friji?
Nimeziona, niliangalia kwanza wifi yangu. Nilipoziona nikasema ehe, nikachukua hivi hapa.
Sawa sawa.
Hawa vivuruga yangu sijawaona. Wako wapi?
Mimi toka nilivyoamka tu nimeenda kuchungulia chumbani kwao, sijawaona.
Washakuwa wenyeji mara hii jamani.
Yaani kwambia kitu ifi yangu, katika hii dunia utakapoenda kuhamia kokote ukiwa na watoto usiseme mimi mgeni. Yaani watoto wanaanza kujulikana kuliko wewe mzazi. Kwa kawaida waache tu, watarudi.
Ila kweli lakini. Basi sawa wifi, ngoja mimi niende jikoni kaanze.
Haya sawa ifi yangu. Lakini nilisahau kukwambia. Mimi kuna mtu nimeongea naye kuhusu swala lako la kazi. Akaniambia sawa, kwa siku mbili hizi unaweza kwenda kuanza kazi. Na mshahara ni 200,000 tu, lakini sio mbaya. Hiyo unaanza nayo wifi.
Jamani wifi, mbona nyingi sana jamani. Asante sana wifi yangu, asante Mungu pia mimi kukupata wewe.
Na wewe uanze kupata kidogo pesa zako mwenyewe ujue nini unafanya.
Ni kweli.
Na kingine kuna mkaka namsubiri, ametoka kidogo kuna sehemu kaenda kupeleka vifaa. Akirudi tu kasema atakuja hapa kwangu, tutaongea vizuri, utaenda kufuata vyombo vyako. Haina shida wifi yangu.
Kwa kweli nashukuru wifi yangu, sita nitakulipa nini jamani. Nashukuru sana.
Yaani wewe hapa jiachie. Yaani wewe jijue kabisa, yaani wewe akili yako ichukulie kama mume wako kasafiri, lakini mume mwingine nipo.
Ngoja basi mimi niende zangu jikoni.
Haya wifi, mimi namalizia malizia hapa.
Haya.
Nitauleta huko kwa tupike tule. Dawa vipi, umekunywa?
Nimekunywa wifi yangu, siwezi kuzembea kabisa.
Haya wifi.
Maana nitaka niache wanangu.
Mwenzangu, kuugua sio kufa.
Ubwabwa,
Wali
ndondo.
afu ndo vitu vyangu kabisa. Sasa mtu anawezaje kuacha wali kama hivi?
Hii haiwezekani. Yaani itakuwa ametuachia sisi wenyewe. Wao wamejilimbosa, wameenjoy zamu yetu.
Inawezekana rafiki yangu.
Basi tule. Haina kunawa hiyo.
Alikuwa kwa mtamu. Afuka kama pilipili. Maharage. Papa. Na mimi.
He, toba toba. Jamani. Wifi! Wifi!
Be.
Hebu njoo mara moja.
Be wifi.
Umekula?
Hapana, nilikuwa nakusubiria urudi.
Haya, pakua tule. Wifi, mimi ndo nilopika chakula. Na mimi ndo nilotenga chakula. Yaani kosa mimi kutoka hapa kwenda dukani. Narudi nakuta chakula hakuna. Mazingira tu niliyoyakuta hapa mimi sijayapenda. Chakula nipike mimi. Alafu watoto wako wale chote. Wifi, nimewakaribisha hapa kwa wema tu. Na sitaki matatizo. We wifi unanijua mtu mimi akiniuzi. Naomba ongea na watoto wako.
Wifi, mimi naomba tu unisamee mimi. Inawezekana labda jinsi nilivyowalea wanangu nimewalea vibaya. Siwezi kuwawekea zamana kabisa kwa sababu nawajua watoto wangu wakiona chakula wanachanganyikiwa. Nakuomba unisamee, nisamee sana kwa kuweka na njaa. Sikutegemea kama litatokea ile lililotokea. Niwie radhi mimi.
Wifi, haya maisha. Yaani utathibitisha vipi kwamba ni mimi tu nilivyowalea watoto? Yaani wewe una uhakika kabisa kwamba watoto wako ndo wanafanya vitu. Sasa hivi sikiza nikwambie. Ongea na watoto wako vizuri. Ongea na watoto wako vizuri. Mimi ni watoto wangu, ni kweli watoto wa kaka yangu. Lakini kuna kuelekea wema mimi utanishinda. Hawanijui vizuri. Wewe wifi unanijua. Ongea na watoto wako vizuri. Mara mbili mbili ongea na watoto wako vizuri.
Nisamee wifi yangu, nakuomba. Ngoja basi nikakupikie chakula kingine.
Haiwezekani chakula kilo moja chote wale peke yao. Jamani.
Mnataka kuniua nyinyi mimi? Nyinyi mnataka mniue mimi, si ndio?
Mama, kwa tufanya nini mama?
Nyinyi mnataka mimi nife, si ndio? Mnataka mimi nife? Mbona mimi nimejitahidi kuwalea vizuri sana. Baba yenu amewacha nyinyi mkiwa wadogo sana. Hamna mbele, hamna nyuma. Yaani mimi ndio nimepata shida kuwalea nyinyi mpaka sasa hivi nimefikia hatua hiyo. Nimeuza mboga mboga mimi nikiwa na nyinyi mgongoni. Mmoja nyuma, mmoja mbele. Lakini bado mnakuja sasa hivi mnanifanyia vitu vya ajabu. Kwa nini mnakuwa hivyo nyinyi? Mimi naonekana kwamba mimi nimewalea vibaya, sijui kulea mimi.
Hapana mama.
Hapana wanangu. Lole wewe. Laji. Mimi mama yenu mnanifanyia vitu kwa kiasi hicho.
Mama, ilikuwa njaa, sio ridhaa yetu.
Njaa na kati asubuhi mnakunywa chai wanangu. Tena na mihogo mitano mitano. Nimewapa mwenyewe, nimewakabidhi Mradi mle mshibe. Leo hii mmekuja mmechukua chakula chote ambacho tulitakiwa tule nyumba nzima. Mbona mnanifanyia vituko mimi?
Mama, tusamee, shetani tu alitupitia.
Kama mnalijua hilo, msingenifanyia mlivyonifanyia.
Hapana mama, usilie.
Hatarudia mama.
Mnaona jinsi nilivyo. Mimi sijapona wanangu, sijapona.
Laji tena chini.
Mama, sasa hiyo.
Mama. Mama.
Kwa hiyo mwanangu, kwa shangazi kama mahindi au sio? Sikula chakula.
Da. Wangu mimi naumia sana. Haiwezekani bi mkubwa alie. Kabisa chozi bi mkubwa anaonyesha chozi. Dada nimeumia sana afu ile zeshen. Aliye mbele yetu zile dharau.
Mwenyewe ameniuma sana, yani nimejisikia uchungu sana madha yetu kumwaga machozi vile kama vile. Unajua sio mchezo unajua. Sema sikia. Wewe una mawazo gani katika hili?
Umesikia mimi na mawazo mengi. Hapa cha kufanya kama bi mkubwa tu kalia, yule anti naye inabidi alie. Haiwezekani si bi mkubwa wetu alie yule asilie. Lazima naye tumkomeshe vile vile. Kama mbwai yule mbwai.
Ndio mimi nakupendaga. Ukishavaa mizula unakuwa na akili nyingi sana.
Kabisa. Sasa hapa inabidi tumfuate rafiki yetu yule. Atuelekeze upupu ulipo, sisi tuchukue upupu tukamkomesha bi mkubwa. Yesu alifanya kinanga mswede, leo ndo atajua.
Yaani ule tipwa tipwa na hakikisha ajiwashe. Yesu na aifanya shangazi lishangazi au sio? Lazima atajiwasha tu. Atajuta kwa nini kapata ule unene.
Baridi baridi.